Karibu katika mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi, vipaumbele vya imani. Leo ni siku ya 6 na kichwa cha somo kinasema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Fungu elekezi kitabu cha Wagalatia 6 na ule mstari wa 9. Wagalatia 6 mstari wa 9 anasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tuombe. Baba na Mungu mwenye enzi, tueleweshe somo hili tukaweze kuelewa na kulifanyia kazi katika jina lako Yesu, amina. Ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Ujasiri ni kitendo ambacho kinahitajika sana katika maisha yetu. Ujasiri unahusishwa katika mambo mengi. Watu wamekuwa majasiri katika kufanya shughuli mbalimbali. Wengine ni majasiri katika michezo, wengine ni majasiri katika kuigiza, wengine ni majasiri katika shughuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Na mara nyingi tumeshindwa kuhusianisha ujasiri na mambo ya kiroho. Lakini ni muhimu sana katika harakati zetu za kila siku za kuutafuta utakatifu, kama ilivyo katika maeneo mengine ya maisha. Tunahitaji kuwa na ujasiri pia katika mambo ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ujasiri na shauku kali na uvumilivu ni tendo ambalo litatufanya tuweze kufukuzia lengo ambalo tunalijali sana. Ili kuweza kufikia malengo yetu, ni muhimu tukayapangilia maisha katika namna ambayo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutuzuia ili kuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo hata katika mambo ya kiroho tunahitaji kuwa na ujasiri. Hatuwezi kuwa na imani imara tusipokuwa na ujasiri katika maisha yetu ya kiroho. Tunahitaji ujasiri wa namna hii katika kutembea kwetu kiroho na Mungu. Tunauhitaji kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya maombi. Kwa hiyo hata katika maombi tunahitaji kuwa na ujasiri. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake. Kwa hiyo hata katika maombi tunahitaji kuwa na ujasiri. Ujasiri ni muhimu. Mara nyingi hatuwezi kuona matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo kukata tamaa katika maombi yetu. Kwa hiyo wengi tumekuwa tukikata tamaa, hatuna ujasiri wa kung'ang'ania, hatuna ujasiri wa kung'ang'ania katika maombi yetu ili kuweza kumtafuta Bwana kwa bidii. Kwa hiyo tumekuwa tukikata tamaa kwa sababu tunakosa ujasiri katika maisha yetu. Huenda tunazuiwa au kuvunjwa moyo au tunakata tamaa mioyoni mwetu kwa sababu pengine kuna nyakati ambazo tunashindwa kuamini ya kwamba Mungu anaweza kusikia na kutenda kwa njia ambayo hupita hata uelewa wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na ujasiri katika maombi. Tunahitaji kuwa na ujasiri, maombi ya kijasiri, maombi ya kumng'ang'ania Bwana ili aweze kutenda kitu katika maisha yetu. Katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Yesu anatupatia kisa cha pekee cha mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na ambaye alipeleka kesi yake kwa hakimu ambaye alikuwa ni dhalimu. Ingawa hakimu huyo hakumjali Mungu wala mwanamke huyo, lakini yule mwanamke aliendelea kupeleka kesi kila wakati, anaenda, anaenda, anaenda. Hakimu huyu ambaye alikuwa ni mdhalimu hakukubali kusikia shauri lake. Kwa hiyo alikuwa anaenda yule mwanamke hakati tamaa, anaenda kwa ujasiri, anaenda kwa ujasiri Mwisho Yesu anasema kwamba yule hakimu dhalimu alifikiria moyoni mwake ya kwamba huyu mwanamke imekuwa ni kero sasa, bora nimpatie hitaji lake ili asije kunisumbua tena. Kwa hiyo akampatia hitaji lake. Lakini tunapokuja katika masuala ya maombi yetu kwa Mungu, Mungu hayuko kama yule hakimu dhalimu. Mungu siye Mungu asiyejali maombi yetu. Mungu wetu ana shauku kubwa ya kutusaidia katika mahitaji yetu kuliko vile tunavyoweza kuelewa. Unaposoma Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo yaliyo magumu usiyoyaweza. Kwa hiyo Mungu ameahidi katika neno, anasema tumwite na anasema atatuitikia. Kwa hiyo tunahitaji kumwita kwa ujasiri. Nenda kwa ujasiri katika maombi. Mwite, atasikia. Mwite, atajibu. Mwite, atanena sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu anatuita kwa shauku kubwa, twende mbele zake, na ameahidi katika neno lake atatujibu kile tunachokuhitaji leo katika familia zetu, katika madarasa, katika mabweni, ikiwa ni wanafunzi, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni nyumbani mwetu, popote pale tunapaswa kuzungumza katika maombi. Tunapaswa kuzungumza katika maombi. Mungu anahitaji sio wale tu ambao wanazungumzia maombi au wanaosema wanaamini katika maombi au hata wale wanaoweza kutoa maelezo mazuri kuhusiana na maombi. Kwa hakika wanahitajika watu ambao watatumia kila fursa katika kuomba. Omba kwa ujasiri, yeye atasikia. Nyenyekea, omba, usikate tamaa, omba, mlilie Bwana, mlilie Bwana, atasikia. Hebu tazama kisa cha Ana. Ana ambaye alikuwa hana uzazi, alikuwa tasa, akamwomba Mungu, akamlilia Mungu, akamlilia Mungu. Hata Eli akashangaa kwamba huyu mwanamke ana shida gani? Akasema, ninamlilia Bwana ili ajibu maombi yangu. Bwana alijibu kwa wakati wake, Ana akapata mtoto, na sio mmoja, akapata na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wajasiri katika maombi, tunahitaji kung'ang'ania kwa Bwana. Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, tunahitajika kuwa na maombi ya kung'ang'ania. Ni lazima tuwe na uhitaji mkuu wa kung'ang'ania katika maombi yetu, kwa sababu ratiba ya Mungu mara nyingi haziendani na ufahamu wetu wa kibinadamu. Mungu hachukui njia rahisi anaposhughulika katika kufanyia kazi majibu ya kimbingu ambayo anakusudia kutupatia. Kwa hivyo hapendezwi na njia rahisi, bali huchagua njia iliyo bora zaidi. Kwa hivyo katika maombi yetu, hebu tusilizike na mambo machache au kubaki tukiwa tumeridhishwa na malengo yasiyoona mbali. Mungu anafurahi tunapong'ang'ana katika maombi yetu. Mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ellen White anaeleza katika kitabu kile cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 203, anasema ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi sio ule unaopatikana katika talanta au elimu, kwa mali au upendeleo wa wanadamu. Ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu. Wakati imani yenye bidii, yenye uchungu inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza. Kwa hiyo ushindi unapatikana katika chumba cha maombi, pale ambapo midomo dhaifu, moyo dhaifu unapojitoa, unapolia kwa uchungu, kushikilia mikono ya Mungu mwenye uweza, hapo ndipo unapopatikana ushindi katika maisha yetu. Hebu tuweze kuwa na maombi ya pekee katika maisha yetu. Hebu tuweze kuwa na ujasiri Katika maombi, tuweze kuwa na uvumilivu katika maombi. Bwana atajibu kwa wakati wake na atatenda sawa na mapenzi yake. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie Bwana ili tuweze kuwa na maisha ya maombi katika maisha yetu. Tusaidie tuweze kukutafuta kwa bidii katika maombi yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.